Mimi nimefurahi kutoka rohoni, nimefurahi sana sababu yule mama hata umri utaongezeka. Unajua hata nifanye nini, yule ni mzazi mwenzangu, sawa. Ikitokea bahati mbaya leo Mungu akanihitaji, hata wake zangu wakatai vipi, yule ana haki ya kuja kunizika. Ikitokea leo naye Mungu akamuhitaji, hata olewe na mtu mwingine, nina haki ya kwenda kumzika kama mzazi mwenzangu. Yaani hata nisiende, hata kama yule bwana sitaki nikafika kwake, lakini naweza kaenda pale kama jirani. Yule bwana atabakia tu kuniangalia. Yaani yule jamaa amekuja kufanya nini, lakini nimekwenda kumzika mzazi mwenzangu. Na kwangu itakuwa ni vile vile. Kwa hiyo siwezi kujenga chuki au siwezi kujenga kisirani kwa yeye kupatiwa nyumba. Watu wanahoji kwa nini sikuwepo? Hilo ndio swali muhimu. Yaani hilo ndio swali ambalo limewavuruga watu. Kwa nini sikuwepo? Ile nyumba alikuwa anakabidhiwa mama. Na taarifa za awali kwamba kuna surprise ya nyumba mimi nilikuwa sina.
Oh, hukuambiwa chochote.
Sikuambiwa chochote. Sababu imeshaambiwa ni surprise. Si unajua maana surprise? Sikuambiwa chochote. Nimekuja kuambiwa surprise ile na mzazi mwenzangu. Niko kwenye gari na kwenda Ruangwa. Kwamba nimeingia na nakuomba kesho au siku fulani uje, kuna moja mbili tatu. Nikaambia mimi nipo Ruangwa, lakini nashukuru kwa ambacho mtoto amekifanya. Message hata ukitaka nikusomee ninazo hapa.
Akakuelezea kila kitu
Aliniambia karibu.
kwamba nitakabidhiwa nyumba na mtoto wetu.
Aliniambia tu karibu, kuna kitu mtoto anataka kukifanya, karibu. Nikamwambia sintakuwepo, niko njiani naelekea Ruangwa. Hata nikuonyesha message tulizo chat mimi na yeye, nipo Ruangwa. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi eti nimeshafika Kibiti alafu nirudi kwa ajili ya sherehe. Ingekuwa kuna mtu kafa ningeteremka nikageuza, lakini sio mtu kafa. Kwa hiyo ile shughuli mimi kutokuwepo isiwe story. Haikuwa isiwe story. Mimi sikuwepo kwa sababu yeye anasemaje, amesema kwamba nimechelewa kwa sababu ya ukolo wangu. Kwa
Yaani kuokota kutoka kwake, si neno kuokota, si unajua neno la mjini.
maokoto nimechelewa kutoka kupata maokoto kwake kwa sababu ya ukolo wangu. Nilikwenda kuwatumikia makolo wangu. Lakini akumbuke wakati namlea mimi nikiwa kolo, alikula hela za kolo.